Hii ni Mtoro TV.
Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika surat Al-A'raf sura ya 7, Mwenyezi Mungu anasema baada billahi minash shaitani rajim, wanada ashabu an-nar ashabu al-janna an afidhu alaina min al-ma' au mimma razaqakumullah qalu inna Allah harramahuma ala al-kafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwa wa la'iba wa gharratuhum al-hayatu ad-dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wama kanu biayatina yajhadun. Al-A'raf aya 50 mpaka 51. Mwanzoni mwa aya Mwenyezi Mungu anasema wanada ashabu nar ashabu janna, na watu wa motoni watawaita watu wa peponi. Watu wa motoni wataomba msaada kwa watu wa peponi. Watawaambiaje? An afidhu alaina min almai au mimma razakakumullah, enyi watu wa peponi tumwagieni maji au na sisi mtupe yale mliopewa nyie. Qalu, watu wa peponi watawajibu hawa, inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha vyote viwili. Mungu ameharamisha maji, Mungu ameharamisha matunda ambavyo hivi vimeandaliwa kwa watu wa peponi, Mungu amewaharamishia makafiri kuwafikia. Sasa tulio wengi leo, ukisikia mtu kafiri anampelekea moja kwa moja kuwa Mkristo. Sasa msikilize, Mungu anamtaja kafiri nani? Makafiri walioharamishiwa kupata vitu hivyo, alladhina ittakhadhu dinahum lahwa, ambao wao walifanya dini yao hii kuwa ni upuuzi, walaiba, na mchezo, wagharratuhumul hayatu dunya, na wakadanganywa na maisha ya dunia. Falyawma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, leo sisi tunawasahau motoni kama wao walivyoisahau siku yao ya mkutano wa malipo. Wama kanu biayatina yajhadun, na yanawapata haya kwa sababu ya kupuuza mawaidha na kuzikataa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Msaleni Mtume Muhammad.
Wanaoifanya dini ya Mungu kwa upuuzi na mchezo, na Allah naye siku ya Kiyama atakwenda kuwapuuza motoni. Sasa ni kina nani wanaofanya dini ya Mwenyezi Mungu kuwa upuuzi na mchezo? Ni wale ambao wamepeleka maneno ya Allah vice versa. Mwenyezi Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mambo aliyokuleteni mtume yashikeni, na aliyokatazeni mtume yaacheni, na muogope Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndio ni mkali wa kuadhibu. Badala yake leo hii anayachukua yale yote yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu akayaweka nyuma ya mgongo, akayafanya kuwa ni analogy. Alafu yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu akayaweka ndani ya uso wake, akayafanya ndio digital. Maanake huyu tayari anaifanya dini ya Mungu kuwa upuuzi na mchezo. Sasa tumtembelee kidogo Bwana Mtume Muhammad katika maneno yake aliyezungumza kwenye hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira. Mtume anasema man daa arbaa bila arbi'i fadauhu kadhiba, mwenye kudai ana mambo manne wakati huo hafanyi mambo manne, madai yake si ya kweli, ni ya uongo. Moja, man daa habba Allah walam yantahi amma harimillah fadauhu kadhiba, mwenye kudai anampenda Mwenyezi Mungu, anamuogopa Mwenyezi Mungu, anamuonea haya Mwenyezi Mungu, lakini haachi aliyokatazwa na Mwenyezi Mungu, madai yake si ya kweli. Mshairi anasema taasi ilahi wa anta tudhhiru hubba, unamuasi Mwenyezi Mungu wakati huo unamdhihirishia upendo wa mdomo. In kanat hubbuka la sadiqan la ta'ata, na kama upendo wako kwa Mungu ungekuwa kweli ungemtii. Kwa nini?
Innal muhibba ala almuhibbi yuti', hakika mpenzi juu ya ampendaye anakuwa mwenye kutii. Mpira unachezwa Ulaya leo, mtu akaama yuko tayari aumwe na mbu kwa ajili ya kuangalia mpira ule, tena na simu anazima asisumbuliwe nyumbani. Lakini shairi anasema qumil laila ya miskin wal qalbu khafiqu wa kul ghafira zallati abduka abiqu wasalhu bi'izzi al-izzi wad-dam'u ad-dafiqu wama khalaqa ar-rahmanu au huwa khaliqu kadhalika min khalqin ila yawmin alqa. Unasimama kisimamo hicho, unaamka usiku kuzungumza na Mungu wako wewe. Waman daa habba an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa karaha al-fuqara wal yatama wal masakin fad'uhu kadhiba, mwenye kudai anampenda mtume lakini wakati huo mafukara, mayatima na masikini kwake ni kichefuchefu, fad'uhu kadhiba, madai yake si ya kweli, kwa sababu mtume aliishi na watu hao, aliwapenda watu wa design hiyo. Waman daa habba aljanna wa lam yatasaddaqa wala salla fad'uhu kadhiba, mwenye kudai anapenda kuingia peponi lakini wakati huo hapendi kutoa sadaka, hapendi kusali, madai yake si ya kweli. Waman daa khawfa an-nar wa lam yajtanibu ani dhunubi fad'uhu kadhiba, na mwenye kudai anauogopa moto lakini haogopi kufanya madhambi, madai yake si ya kweli. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.